Tuko na aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya, ndugu Kasusura. Habari?
Salama kabisa.
Ndio, unajisikiaje jioni hapa leo?
Najisikia fahari sana kwa sababu shughuli ni watu na watu ndio hawa. Kwa kweli nimefarijika sana kuona kwamba mamia kwa mamia ya watu wamejazana katika sherehe hii kuniaga.
Umekuwepo Mbeya kwa takribani miaka 5, unaondoka sasa. Niambie kitu gani hasa ambacho utakimisi ndani ya mkoa wa Mbeya?
Nitamisi ukarimu wa wanambeya. Kwa kweli nitawamisi sana, na ni watu ambao ni wakarimu, ni watu ambao ni waelewa, ni watu ambao wanapenda ushirikiano, ni watu ambao wanapenda majadiliano na urafiki.
Nimeona sio madiwani wa Chadema, sio madiwani wa CCM wameinuka kukushangilia na kukupa zawadi. Nini hasa zile mafanikio kuweza kuishi na kuunganisha watu kwa upendo?
Kama anavyosema Mheshimiwa Rais wetu, kiongozi ni mtumishi wa watu. Sasa unapokuwa kiongozi lazima ujishushe, uwe wewe ni mtumishi wao, wao ndio waajiri wako. Kwa hiyo mimi ndio nilichokifanya. Actually toka nimefika hapa nimekuta Mbeya ikiwa ni ngome ya wapinzani, lakini wapinzani niliwageuza wote wakawa marafiki, wote wakawa marafiki. Kwa hiyo na ndio maana hukushangaa hata wewe kuona kwamba hata waliokuwa Chadema wote wanatimkia chama tawala, kwa sababu tumeonyesha kwamba uongozi ni utumishi. Uongozi si ufalme, si umwangimeza, sio unusumungu.
Klabu ya Mbeya City walikuwepo hapa pia na wamekuja kutuza pesa nyingi sana baada ya kumaliza hotuba yako. Tuambie mikakati yako ilikuwa ni hipi hasa katika kuinua hii klabu yetu ya Mbeya City?
Actually Mbeya City ni timu ya wananchi wa Mbeya. Nilichokifanya mimi na ndio nilichokuwa narudia kukirudia na kukirudia kwamba Mbeya City, wana Mbeya wajue hii Mbeya ni ya kwao, sio ya mkurugenzi, sio ya chama fulani au itikadi fulani. Mbeya City ni timu ya wana Mbeya. Sasa Mbeya City ikianguka, maana yake wana Mbeya wameanguka. Wana Mbeya walikuwa wanafurahi kuona Simba Yanga inakuja, lakini Mbeya City ikisha kufa, maana yake hizo furaha walizokuwa wanazipata hazitakuwepo. Kwa kweli nilikuwa na mikakati mizuri, tumeshapanga kuwasajili wachezaji wazuri, lakini sasa hivi tuko kwenye vita kubwa ya kuinusuru Mbeya City. Biharamulo ni nyumbani kwetu, ndio nilikozaliwa, ndio nilikokulia, ndio nilikosomea. Muda utakapofika nitaweka bayana mambo yangu kwamba nataka nifanye nini. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu chama chetu kwa kanuni zetu na utaratibu wetu hatujafikia sehemu hiyo, lakini muda ukifika basi nitaangalia kipi kinachofaa.
Lakini usisahau kusubscribe Simamia TV.
Amen.
Wanaume wanaweza kuumia lakini si kama uchungu wa mwana. Wanaume wana nguvu sana lakini hawawezi kubeba mimba. Mwanaume anaweza kutunza pesa lakini sio mtoto. Mwanaume ukimwachia watoto utakuta kakonda baba.